Taarifa niliyokuandalia hapo awali ni kuwa vitisho ibuka vya usalama vimeyapatia mataifa ya bara Afrika msukumo wa kubuni mbinu za kudumisha usalama kwenye mipaka baina yao. Waziri wa Ulinzi Monica Juma amesema vitisho vya kisasa vya usalama havina mipaka na wala havitambui taifa husika. Juma alikuwa akiwahutubia maafisa wa kijeshi kutoka mataifa 9 ya bara Afrika wakati wa mahafala ya 36 kwenye chuo cha mafunzo ya kijeshi cha Karen.
Chuo cha mafunzo ya kijeshi huko Karen kiliandaa mahafali ya 36 tangu kuzinduliwa mwaka 1983 kwa kuzingatia masharti ya kudhibiti msambao wa COVID-19. Mahafala walikuwa maafisa wa kijeshi kutoka Kenya, Afrika Kusini, Burundi, Misri, Malawi, Rwanda, Tanzania, Uganda na Zambia.
This collaboration has forged a successful program for the exchange of student officers and directing staff. The networks and bonds created in these exchange programs are in tandem with the spirit of promoting sub-regional and regional integration between our countries. I wish to reiterate that the contemporary challenges are borderless and they do not recognize narrow nationalisms.
Waziri wa Ulinzi Monica Juma alisema mafunzo haya ya mwaka mmoja kuhusu mikakati na uongozi yatawapatia maafisa hao ujuzi unaohitajika kukabiliana na vitisho ibuka vya usalama.
I wish to express my sincere, impressive appreciation of their depth of knowledge, the confidence they exuded, and the strong indication that the year-long learning in this institution had shaped their perspectives on not just the region's security agenda, but the world and the perspectives that are shaping it, and that it brought to this graduating team alive to the realities of the fluid security dynamics that we have as a country, a region, and the world to confront collectively.
Juma alisema ushirikiano ulioshuhudiwa katika utoaji mafunzo ya kiufundi na uongozi yataimarika baada ya chuo kikuu cha mafunzo ya kijeshi kupokea hati.
But I'm informed that this college is continuously revamping its syllabus in order to eject these types of realism, and that you have all been exercised on drawing up multi-agency contingency plans that would help to deal with security scenarios that might arise from such emerging problems.
Kamanda mkuu wa chuo hicho Meja Jenerali Martin Ngoi alisema chuo hicho kitaendelea kutoa mafunzo bora kwa maafisa wa kijeshi wa humu nchini na wa mataifa mengine.
This cultural diversity provides opportunity for sharing rich experience and valuable ideas. This course has therefore become over the years an important part in the process of actualizing regional security and defense cooperation.
Timothy Kipnusu, Darubini ya Channel 1.